Tayari tumetoka katika masiku makubwa mno, siku 10 za mfungo tatu, siku kubwa Yaumu Tarwiya, siku tukufu Yaumu Arafa, siku inaopendeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa amali ya kuchinja, Yaumun Nahar. Vile vile tumemaliza siku za sherehe, ayamu aklin wa shurbin, siku za kula na kunywa, thalathatu ayyam, siku tatu ambazo zinafuatia baada ya Eid, ayamu tashriq, siku za ayamu tashriq. Haya masiku yaliyotupitia yalikuwa ni masiku mema, tudhaafu al-ujur wal a'mal wa ya'tiku Allah, na Mwenyezi Mungu huwaacha huri waja wake, wa yaghfiru dhunuba ibadi, na Mwenyezi Mungu husamehe madhambi ya waja wake kwa wingi mno, tofauti na michana ya siku nyingine. Masiku haya tuliyoyamaliza ni masiku makubwa mno, ikiwa Mwenyezi Mungu amekuwafikia kuweza kuyapatiliza na kughanimu kwa a'mal na taa na ibada, basi endelea, kwa sababu al-istiqama huwa ad-dinul jami'. Istiqama ndiyo dini yote. Muislamu anatakiwa awe na istiqama. Umepata fursa, umeenda katika amalul hajj, umefanya ibada kama ile, umerudi. Yauma taudu ila baladik, siku unaurudi katika mji wako, basi unarudi ka yaumin waladatka ummuk, unarudi ukiwa haji yako imetakabaliwa, umra yako imetakabaliwa, imekuwa ni hajjun mabrur na umra mabrura, basi utarudi kama siku uliozaliwa na mamako. Sasa kinachotakiwa ni kwamba wewe usijipake tena madhambi, uingie katika istiqama, uwe na istiqama ya taa, uwe na istiqama ya ibada, kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-istiqama, asema Ibn Rajab Al-Hanbali, asema al-istiqama kalimatun jami'a, istiqama ni kalima kilichokusanya dini yote. Lazima uwe na istiqama, uwe na istiqama katika maneno yako, uwe na istiqama katika vitendo vyako, uwe na istiqama ndani ya moyo wako. Ndio Ibn Rajab al-Hanbali asema al-istiqama ismun jami' au kalimatun jami', ni kalima kilichokusanya, kalima kimekusanya mambo yote na amali zote na toa zote katika dini. Asema Sayyiduna Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu juu ya istiqama, alipoisoma Sayyiduna Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, akaulizwa Sayyidina Umar bin al-Khattab, mal istiqama, ni nini istiqama? Sayyidina Umar bin al-Khattab akasema, an tastaqima ala al-awamiri wan-nawahi, ni mtu kulingana sawa, kuwa amenyoka katika kufuata amri za Mwenyezi Mungu na katika kuyaepuka makatazo ya Mwenyezi Mungu. Kisha Sayyidina Umar akamalizia kwa mfano Wa fisi. Akasema wala turawigh rawghana thalabi, asema wala usitembee mwendo wa fisi katika amri za Mwenyezi Mungu wala katika makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fisi anapopata utisho, anapokimbia, muangalie mwendo wake. Hakimbii mwendo wa straight, akimbia mwendo wa kujikunja kwanza mwili wake, miguu ya nyuma akailaza, kichwa kikawa juu, miguu ikawa chini, na ule mkia wake akaukota akautia ndani. Kisha kukimbia kwenyewe hakimbii straight, utaona yuakimbia kiubavu kiubavu ubavu. Sayyidina Umar juu ya istiqama akapigia mfano kwa kuwa mtu asiwe katika mwenendo wa fisi, makimbizi yake ni ya ubavu ubavu. Wala turawigh rawghana thalab, usiwe unatembea mwendo anaotembea fisi. Istiqama, ndugu Muislamu, ni kitu kikubwa mno. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitokwa na nyee nyeupe juu ya neno hili la istiqama. Wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye mfano bora katika istiqama. Hakuna mfano bora zaidi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati akiwa ni mwanzo wa da'wa ya ndani ya mji wa Makka, da'wa ya la ilaha illa Allah, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam awalingania Makureish, awaambia qulu la ilaha illa Allah, acheni kuabudu Hubal, wacheni kuabudu kina Uzza, wacheni kuabudu masanamu kina Lata, muabuduni la ilaha illa Allah. Haya masanamu hayana akili, haya masanamu la yadhuru wala yanfa, hayawezi kudhuru wala kunufaisha. Makureish wakatoka grupu wakisema Muhammad anatutukania waungu zetu. Wakenda mpaka kwa ammi yake aliyokuwa akimlea, Raisu Quraish Makka, Dhalhin, aliyokuwa rais wa Makureish wa Makka wakati huo, ammi yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakamwambia, ela umkanye mwanao, ela umkanye mtoto wa ndugu yako anayetutukania waungu zetu, anaotuharibia miondoko yetu na anaowatweza mababu zetu waliotangulia. Ela umkanye mwanao. Maneno walioambiwa Abu Talib na ndugu zake akiweko Abu Lahab na watoto wa ammi zake na marafiki zake ambao wanaishi pamoja, akayachukulia uzito. Muhammad hayupo, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayupo. Alipokuja akamwambia, yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, njoo. Inna abnau a'mamak, wamekuja hapa watoto wa maami zako, wamekuja hapa ndugu zangu, wananiambia kwamba wewe unawatukania waungu zao. Basi mwanangu, ya nini we kama umeamua Mungu wako ni mmoja, basi enda na Mungu wako, achana na haya mambo kuambia waungu zenu kwamba hawadhuru wala hawanufaishi. Achana kuambia kuwa masanamu ni vitu mmevitengeneza kwa mikono yenu. Acha kuambia haya maneno. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia istiqama, angalia istiqama ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya amma, e ammi yangu, la adaa hadha al-amr, mimi sitaliacha jambo hili kulilingania, hatta yudhhira Allahu dinahu, mpaka Mwenyezi Mungu aidhihirishe dini yake. Lau wada'u shamsa ala yamini, lau watalichukua jua waliweke kuliani kwangu, Walqamara ala yasari, na mwezi uweke kushotoni kwangu, ili niache hili jambo kusema la ilaha illa Allah, sitaliacha mpaka niangamie mimi, au udhhira Allahu amrahu, au Mwenyezi Mungu adhihirishe dini yake. Hii ndio istiqama katika lile ambalo unalolifanya. Ukijua uko katika haki, uko katika batil, basi simama na msimamo ambao umekuwa nao katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu mwenye istiqama ya aina hii hakutingishwa, hakutetemeshwa, hakuogopa, hakujali chochote wala lolote, lakini asema shayyabatni Hudun wa akhwatuha, asema imenitoa nyeupe Suratu Hud na ndugu zake zinazofanana na Suratu Hud. Ukiisoma Suratu Hud ni akhbar na qasas za mitume wa Mwenyezi Mungu waliopita kabla yake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma Suratu Hud ni halak, ni maangamivu walivyoangamizwa umma waliopita kabla ya umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma Suratu Hud ina mambo mingi ambao yaliyomfanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho wa aya zilizozungumzia Suratu Hud ni aya hii iliyomwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fastaqim kama umirta, lingana sawa kama ulivyoamrishwa. Fastaqim kama umirta, lingana sawa. Asema ulama kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema imenitoa nyeupe Suratu Hud katika miongoni mwa aya zilizompa wizani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtoa nyeupe ni aya hii, fastaqim kama umirta, lingana sawa katika taa na katika kufuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-istiqama, kuwa na istiqama. Hadithi iliyopokewa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema, la tastaqimu iman abdin, hailingani, haiwezi kuwa na istiqama imani ya mja, hatta tastaqima qalbahu, mpaka moyo wako kwanza uwe umekuwa safi. Istiqama yaanza kwenye moyo. Hatta tastaqima qalbahu, mpaka moyo wako uwe na istiqama, uwe msafi, uwe umejitakasa na hasad, uwe umejitakasa na kibri, uwe umejitakasa na ujub, uwe umejitakasa na riaa, uwe umejitakasa na maasi yoyote yanayoambatana na moyo. Imani yako haiwezi kuwa ni imani iliyokuwa imekuwa na istiqama mpaka kwanza moyo wako uwe na istiqama, kwa sababu moyo ndiyo maliki, moyo ndiyo mfalme wa viungo vote, kwa sababu moyo ndiyo matlai rabbina, ndiyo maangalizi ya Mola wetu. Mwenyezi Mungu la yanzuru ila suwarikum, haangalii sura zetu, wala ila ajsamikum, wala miili yetu, wala wala wala, bal yanzuru ila qulubikum. Mwenyezi Mungu mandhari yake anaangalia nyoyo zetu zikoje. Amali zote tunazozifanya, malaika Raqibu na Atid aweza akaandika umefanya jambo zuri, umefanya jambo lema, jambo zuri lile likapandishwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Linapofika kwa Mwenyezi Mungu likapita pengine wingu wa kwanza, wingu wa pili, linapofika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aseme hii amali mregesheeni mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu amali hii haikuwa na istiqama ya kwamba wafanya mukhlisan lillahi ta'ala, umefanya amali hii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu pekee ndiye anaojua yale yalofichamana katika nyoyo zetu. Hakuna ajuaye mtu apanga nini wala yuwafikiria nini. Na hata munkar, hata Raqib na Atid Wale malaika wawili wanaoandika matendo yetu hawajui siri za mioyo yetu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa na istiqama, la tastaqim imana abdin hatta yastaqima qalbahu. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, imani ya mja haiwi na istiqama mpaka kwanza moyo wake uwe na istiqama. Aendelea Bwana Mtume asema, wala tastaqimu alqalb, moyo pia haulingani, hauwi na istiqama hatta tastaqima lisan, mpaka ulimi wako kwanza uwe na istiqama. Ulimi pia yale unaoyasema, yale unaoyaeleza, uwe na istiqama, useme yale yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Viungo vyako vote viwe na istiqama. Kisha akaendelea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, wala yadkhulu rajulul jannata, wala yadkhulu aljannata rajulun, haingii mtu peponi, alladhi la ya'manu jarahu bawaiqahu, ambaye hampi amani jirani yake kwa ukaribu wake. Huipati pepo itakapokuwa wewe huna amani na jirani yako, na wewe ndio unawaanza vurugu, wewe ndio unawaudhi majirani, basi pepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema huingii peponi. Jirani ana daraja kubwa sana, na katika miongoni mwa istiqama ni kuwa wewe muamala wako na majirani zako unaishi vizuri. Al-istiqama, asema Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, asema kwamba inna min a'zamil karama luzumu al-istiqama, hakika miongoni mwa utukufu mkubwa mno, sharafu kubwa ambao anaipata mja kama Muislamu ni kujilazimisha na istiqama katika toa yako, uwe unakuwa na mudawama, uwe unakuwa na istiqama. Kwa hivyo ndiyo karama kubwa mno, sharafu kubwa mno ni kujilazimisha na istiqama kwa kufuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya Jabir bin Abdullah al-Ansari asema, kunna julusan inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tumekaa mbele ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fakhatta khattan hakadha amamahu, asema Jabir, fakhatta khattan hakadha amamahu, Mtume akaandika mstari mmoja mzuri mbele yake. Thumma khatta khattaini an yaminihi wa khattaini an yasarihi. Jabir asema baada ya kuchora mstari mmoja mbele yake, Mtume akasema hadha sabilullah, huu mstari uliochora ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma khatta khattaini an yaminihi wa an yasari, kisha akachora mistari miwili kuliani kwake na mistari miwili kushotoni kwake. Mwenye haraka haraka kwa hisabu, Mtume atakuwa amechora mistari mingapi hapo? Mistari mitano. Amechora mstari mmoja mbele yake, kisha akachora mistari miwili kuliani kwake na mistari miwili kushotoni kwake. Ule mstari mmoja aliochora mbele yake akasema hadha sabilullah, hii ndio njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuchora na ile mistari miwili kuliani na mistari miwili kushotoni, akasema hadhihi sabilu shaitan, hii mistari minne huku na huku ndiyo njia za sheitani hizi. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi, wala musifuate subula. Subula njia nyingi, jamu ya sabili. Fatafarraqa bikum an sabili, shaitan akawatenganisha na njia moja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jabiri asema fawadaa yadahu ala khatti alladhi kana amam, akaweka mkono wake juu ya ule mstari aliochora mbele yake, akasema Akaisoma aya katika Suratul An'am, Mwenyezi Mungu aliposema wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Kwa hiyo ina maana istiqama inahitajika kama ule mstari aliochora Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huo umelingana sawa. Na mtu hupenda kujisifu kwamba yeye yuko straight, wanasemaje kwa lugha ya Kizungu, straight forward, si ndio? Mimi bwana siko hivi wala siko hivi, mimi niko straight forward. Na ni fakhri na ni sifa ya mtu kupata kuwa na sifa kama hiyo, na hiyo ndio istiqama. Istiqama ni kwamba wewe katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko straight, katika makatazo aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko straight, hauingii katika makatazo wala hautoki katika maamrisho aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwati al-a'izza, ndugu zangu watukufu, ni kwamba siku ya Kiyama kila mmoja atahisabiwa na hili la istiqama. Basi mja ajihesabu mwenyewe kwanza, istiqama yako iko vipi baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na istiqama iko na faida nyingi sana. Miongoni mwa faida tano tukizitaja kwa haraka haraka, Mwenyezi Mungu aliyozitaja katika aya mbili katika Suratul Rum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika faida tano, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya. Hizi ni faida tano zilizotajwa katika aya hii. Faida ya kwanza ni kwamba wewe wakati unapofika katika sakaratul mauti, unakufa katika ghargharul maut, roho yako yatoka, Mwenyezi Mungu anasema tatanazzalu alaihimul malaika, malaika wanateremka, malaika wanakuteremkia. Malaika hawa wanateremka sio malaika wale wanaziati gharqa, sio malaika wale wenye kutoa roho za kuikokoa na kuisumua, bali ni malaika wale wanashitati nashta, ni malaika wale wenye kuitoa roho kwa utaratibu na utulivu, kwa sababu wewe ni mja mwema. Tatanazzalu alaihimul malaikatu rahma, wakati roho yako inatoka, wewe ni mja wa istiqama, unahudhuriwa na malaika wa rehma wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika wale wanakupa sakina na tumanina, wanakupa sakina na tumanina wakikwambia alla takhafu wala tahzanu. Mwenyezi Mungu asema msiogope wala msihuzunike. Hii ni tumanina unapewa. Alla takhafu, unapewa tumanina kwamba wewe usiogope unapokwenda, si waondoka duniani waenda katika kabri yako kukutana na Mola wako. Alla takhafu, usiogope, wala tahzanu, wala msihuzunike, bima tatrukunahu fi dunya, usihuzunike kwa watoto wako wadogo ulioacha, usihuzunike kwa mali yako uliyoacha, usihuzunike kwa kila kitu chako. Wala tahzanu, wala msihuzunike. Kisha malaika wale wanakupa bishara, wa abshiru biljannati allati kuntum, unabashiriwa pepo kwa sababu ya istiqama. Mtu mwenye kuwa na istiqama ndo anayapata haya. Kisha unapata maghfira wakati ule kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aliposema nuzulan min ghafurir rahim, napata maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika miongoni mwa faida za istiqama ni us'atu rizqi wal aish, ni wewe kukunduliwa maisha yako na riziki zako. Ukiwa na istiqama, basi Mwenyezi Mungu atakukundulia riziki zako na maisha yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa an law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa, lao watakuwa na istiqama katika njia ya Mwenyezi Mungu, taa na ibada na la ilaha illa Allah, Basi Mwenyezi Mungu asema la asqainahum ma'an ghadaka. Ulama wa tafsiri wanatuambia kwamba tutawafungulia riziki zao na maisha yao. Maji yakiteremka, miti ndio inakuwa, ardhi inameza matunda, kunapatikana nafaka, kunapatikana matunda. La asqainahum ma'an ghadaqa. Ndio Sayyidina Umar radhiyallahu anhu anasema kwamba ainama yujadul ma, aliposoma aya hii katika maneno ya Sayyidina Umar asema ainama yujadul ma yujadul mal. Aliposema popote panapopatikana maji basi hupatikana mali, kwa sababu aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja maji, na maji ndio mafanikio ya makulima na ndiyo kupatikana chakula, ndio kupatikana matunda. Leo watu wakipigwa na chaka hawana chakula, hata mwenye kufanya kazi katika maofisi chakula kinakuwa ni ghali, chakula kinakuwa hakipatikani rahisi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya maji yamekosekana. Kwa hiyo Sayyidina Umar akasema ainama yujadul mal, ainama yujadul ma'u yujadul mal, popote yanapopatikana maji hupatikana mali. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.